Daktari wa spoti, baada ya kuchukua mapumziko kwa miaka 33, mashindano ya mchezo wa Snuka Kenya Open umerejea humu nchini. Mwingereza Damien Overton aliibuka mshindi kwa kumpiku Mkenya David Njane kwa seti 5-0 katika fainali iliyoko klabu ya Parklands hapa Nairobi. Mwanaspoti Victor Wafula amehudhuria fainali hiyo na haya hapa makala ya Jungu Kuu la Spoti.
Licha ya kuwa kimya kwa miaka mingi, mchezo huu uliwavutia wachezaji kiasi cha haja.
As Parklands Sports Clubs, we consider ourselves as the home of snooker. So we thought it is time to revive this game in a big way. Having 65 players, all top players, all the top players in the country, and even from overseas. It's been a very quality tournament.
Our winner is a British national, and we had a lady from Malaysia as well.
Damien Overton alionyesha ubabe wake kuanzia raundi ya kwanza hadi fainali, ishara kuwa amekolea kwenye mchezo huu.
I'm 48 and I started when I was 9. Yeah. I haven't played snooker the whole time. I've played American pool and English pool as well.
Washikadau wa mchezo huu wanasimulia kuwa kunafaa kuwa na miundo msingi ya kukuza kutoka kwa viwango vya chini.
And then we can cultivate a talented pool of players who can even go and represent the country into the international stage.
Get a league going, and then, like I say, people start getting competitive. They'll want to win for the team, and then there'll be individuals events, highest break prizes.
Ni kwa nini mchezo huu ulitokomea kwa muda mrefu hivi?
I was a young boy then. I was 18 years old. Snooker was rife in those days. We had a nice league going for us. We had tournaments every 6 weeks. Every month we had a tournament. We had a lot of money into snooker. Unfortunately, we had some of the guys that didn't pay attention to snooker, and we didn't have a league for 30 years.
Mchezo huu ni tofauti na mabilidi maarufu pool angalau kwa kiduchu. Japo unachezwa kwa maeneo ya burudani, washikadau wanasema dhana kwamba ni mzaha ni potovu.
Billiards has different disciplines. The one that most people know about is the pool, played on a small table found in the clubs. So snooker is a different form of billiard. We also have Chinese, we have 9 ball.
This is not a gambling game. Absolutely not. This is a gentleman's game, just like golf is. You can't turn up alcoholed or intoxicated and expect to play well.
And the prize money awarded to the people who win those events are amazing. For example, the winner for the World Championship wins a whopping 113 million Kenya shillings.
Shirikisho la mabilidi nchini linafanya kila jitihada kufanikisha mashindano haya kila mwaka.
As a club, we will commit to give free of charge the venue, the facility. If government can come and support the players in terms of sponsorship.
We need to start having more tournaments, more broadcasting of snooker, so that people can even join, even if they are pool players or even any other player.
Kama ilivyo kawaida ya michezo mingine, snuka inapania kuenea kote nchini miaka ya halafu ili iweze kupata wachezaji wa haiba kubwa na kuwasaidia kupata mtaji. Victor Wafula, NTV Michezo.